Wewe unayetutazama kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tunakukaribisha. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Kama ilivyokuwa kawaida ya kuwa na kipindi cha unabii wa kila mwezi mwanzoni mwa mwezi na Nabii wa Ishara Tanzania. Leo ni mwezi mwingine, siku mpya ya mwezi mpya. Tunaye tena Nabii wa Ishara Tanzania katika kukuletea unabii wa mwezi huu wa 9. Tukukaribishe mtu wa Mungu, umsalimie mtazamaji na yule atakayetufuatilia. Karibu.
Asante sana mtangazaji. Shalom shalom, nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao unatufuatilia wakati wote, ama wewe mgeni ambaye ndio leo unatufuatilia, hii ni channel ya Nabii wa Ishara Tanzania, mtabiri wa taifa na mambo ya watu hapa Tanzania pamoja na mataifa mengine, ambaye ninakuja live pamoja na mtangazaji wangu hapa. Namshukuru Mungu kwamba niko na afya nzuri tayari kwa ajili ya kujulisha watu mambo yatakayojiri tena wakati huu, kwa kuwa tayari malaika wa zamu ameshashusha taarifa kwa ajili ya mambo yatakayotokea mwezi huu, nami nimeyapokea mjumbe wake Mungu kwa ajili ya kwenda kupeleka taarifa kwa watu. Niwashukuru sana timu ya Nabii wa Ishara Tanzania, group la WhatsApp, mlioko Tanzania, mliopo kule South Africa, Marekani kule sasa tuna mtu pamoja na kule Ulaya, wote Mungu awabariki sana. Na watu wengine ambao huwa mnaingia hapo katikati, tuna mtu sasa Uingereza pia ambaye yupo ndani ya hilo grupu ambaye wamejiunga kwa hiari kuchangia madhabahu hii. Niwabariki kwamba Mungu atawajaza neema isiyokoma, kwa sababu najua Mungu ninayemtumikia na najua ninachoombea kila wakati. Mungu awabariki sana kwa ajili ya kutia nguvu madhabahu ili zidi kutenda kazi yake sawa sawa. Mbarikiwe sana tunapokwenda kuanza kipindi chetu.
Kwa ajili ya kuabudu pamoja nasi, karibu Lango la Baraka, Mbezi Msigani kwa Hakimu. Tuko hapa tunamwabudu Mungu siku za Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Na kwa mawasiliano ya moja kwa moja utawasiliana na Nabii wa Ishara Tanzania kwa namba za Tigo 0715 64 51 50. Karibu. Katika kuanza kipindi chetu cha mwezi huu wa 9, kwanza tutaenda kuangalia yaliyojiri, yaliyonenwa, yaliyotabiriwa, yaliyotolewa unabii kwa mwezi wa 8, ili tuthibitishe kwa masikio yetu na macho yetu. Je, kilichonenwa, kilichotolewa unabii kilitimia, kilionekana, kilisikika? Mimi pamoja na wewe mtazamaji tutakuwa shahidi kwa kile ambacho tunaweza kukipitia sasa. Karibu Nabii wa Ishara Tanzania, tuweze kupitia yatokanayo na unabii wa mwezi wa 8. Katika mambo mengi uliyoyasema, uligusia kuhusiana na usaliti wa muungano, ajali za barabarani, ajali za moto, majanga kwa katika unabii ule wa kimataifa, majanga mbalimbali,
Yes, ndio. Kwa mataifa sawa sawa, majanga sawa sawa, majanga yatakayotokana na vitu vinavyotoka angani.
na kiupekee ukahitaji Urusi na unabii wake
Urusi nitaja kwamba itaomboleza.
ya
Tena nikasisitiza kwamba lazima itaomboleza.
sasa. Karibu tupitie kwanza hayo ili yule mtazamaji wetu aliyekosa kutazama au atakayesikia sasa ndo anaanza kujiunga nasi aweze kujua yaliyotokana na mwezi wa 8, alafu kabla tujaenda kwenye unabii wa mwezi huu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Karibu.
Amina. Ikiwa wewe ndio mara ya kwanza kutazama, nabii wa ishara ndio mimi, nabii ambaye neema ya Mungu nilionayo ni kumulika mataifa na ninachosema ndicho kinachotokea. Wengi wameshathibitisha, na hata leo unaosikia utayathibitisha, kwa sababu huwa sibahatishi. Nimeanza muda mrefu. Labda nikwambie mtangazaji, kabla ya msiba wa kitaifa uliotokea wa rais aliyepita,
Naam. Ndio.
nimekuwa nabii wa kwanza kuzungumza, hata nikasahau nilizungumza wakati gani. Yaani nilizungumza wakati hajaingia madarakani, Kwamba rais atakayeingia watano ambaye sijamjua hatamaliza muda wake. Sasa kwa sababu watu walikuwa wafuatilii bado, alipoingia nikaanza kuwa nasema mpaka kipindi kweli Mungu amemchukua. Lakini watu wengi hawajui kwa nini, yani uwezo wangu wa kutabiri unatokana na nini. Labda leo niwakumbushe tena.
Naam, tukumbushe.
Uwezo wangu wa kutabiri unatokana na kitabu cha Daniel ambacho ndio ilikuwa ndio chanzo cha mimi, chanzo cha mimi kupata ile roho ya unabii. Kwa sababu hiyo sasa kilichotokea ni kuwa nilihesabu majira ambayo lazima kwenye taifa tupoteze kiongozi. Kwenye kitabu cha Nabii Daniel kuna mahali katika vile vitabu kuna mahali pameandikwa fumbo, pameandikwa hivi: hata itakapofikia majuma 62 nabii yule aliye mkuu atakatiliwa, Masihi aliye mkuu atakatiliwa mbali. Sasa mimi nikakalculate Masihi ni nani? Masihi huwa ni mfalme. Sawa. Majuma ni nini? Majuma, juma moja huwa linawakilisha wakati mwingine miaka 10. Sasa majuma ikiwa 62, manake ni majuma 62. Kwa hiyo nikahesabu kuanzia mwaka 2000, na hizi ni hesabu ngumu sana na wengi wao wanajua hesabu hizi ni ngumu. Nikahesabu kuanzia tumepata uhuru 61, nikaanza kuanzia 71. Kwa hiyo 71 miaka 10. Nikahesabu miaka nipate miaka 62. Sijui unanielewa? Majuma 62. Kwa hiyo nikahesabu pale. Yaani hizi ni siri na baadhi ya siri ambazo nazitoaga kidogo ili watu waweze kujua siri zinazoendelea. Nikahesabu mwaka 71 miaka 10, 81 miaka 20, 91 miaka 30, 2001 miaka 40, 2011 miaka 50, 2021 miaka 60.
Miaka 60.
Mwezi wa pili manake miaka 60 na miezi miwili, majuma 60 na madogo mawili, inaitwa nukta mbili kwenye hesabu za kiroho. Ndio maana mwezi wa tatu mheshimiwa akaitwa na Mungu akaondoka. Sio, unanielewa? Yaani majira yalikuwa ni ya tano kwa taifa, kwa maana ni rais wa tano. Alafu tayari tulikuwa tumetimiza miaka 50, lakini pia majuma 62 nayo yakawa yametimia. Ili unabii uwe timilifu ni lazima kuwe na ishara ambazo ndio natumiaga mimi kuzisoma na kugundua hapa ni lazima hiki kitu kitatokea. Nimezungumzia yaliyopita, ndio maana yalitokea. Nilitabiri swala lile na lilitokea kweli. Na mambo ya mwezi huu niliyotabiri, nadhani wewe unaweza kuwa ni shahidi. Nilitaja, hebu nenda kwenye video ya baada ya hii hapa, hii hatujaingiza kwenye YouTube, lakini ikiwa ukiona hii kwenye YouTube ya mwezi wa 9, leo ni mwezi wa 9 tarehe 1 mwaka 2023. Tuweke vizuri kumbukumbu.
Naam, naam.
Tuko live Facebook. Tutakapoingiza kwenye YouTube, hii itakuwa ni ya 10, ni video ya 10 kutoka video ya unabii niliyotabiri. Kwa sasa kabla ya video hii huko nyuma ni video 9. Ile ya 9 nyuma ndiyo ambayo inaua unabii wa mwezi wa 8. Utaona imeandikwa nyota ya anguka. Unabii imeandikwa
Unabii, nyota itaanguka na Tanzania kilio na
Tanzania kilio, tutatokea kilio. Sasa nikatabiri maeneo ya pwani Chalinze, watu barabara ile watu wajiangalie, kutatokea ajali. Na ajali hiyo maana yake itagusa, nilisema kabisa itagusa taifa. Kwa maeneo fulani ya taifa itagusa. Kwa hiyo wakafa, nafikiri mliona kwamba alikufa mfanyakazi wa amini, alikuwa ni bosi wa benki, Bosi wa benki moja na mmoja ni bosi sijui nini, mabosi wawili walikufa kwa ajali pale Chalinze. Lakini nitabiri pia moto, maeneo niliyosema atapata moto nilitaja nini? Maeneo ni majina, hebu nikataja majina, nikataja Mbeya, Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza, hayo maeneo nikataja. Dar es Salaam tukashuhudia moto mkubwa sana wa pipa la mafuta pale Kimara.
Kimara, Kimara.
Nafikiri mlishuhudia pale maeneo ya Kimara.
Nenda kaangalia kwenye unabii utaona nimetabiri yametokea. Nikatabiri kwamba Urusi wataomboleza, watafiwa, lakini msiba wenyewe utaonekana kama vile wapigo, kama vile la vita, la kivita hivi nilivyosema, ama inaweza ikawa kama ajali, lakini ni tukio la ghafla litakalofanya waomboleze Russia. Nikasema tena wajihadhari, kwa sababu inaweza ikawa katika hiyo ajali ikawa mfumo wa kitu cha angani kama cha ajali ya ndege, na kama tulivyoona ndege imetunguliwa, kiongozi mmojawapo amefariki pale na rais. Nilisema kifo kitamgusa rais. Rais kweli imemgusa kwa sababu imebidi, nafikiri ulisikia, imebidi atangaze kwamba sisi hatujahusika kwenye hicho kifo
Hapa nazungumziwa kiongozi wa kundi la Wagner kule kundi lile la kijeshi nchini Urusi ambaye alifariki kwa ajali ya ni helikopta ambayo imetunguliwa.
ya ndege, ajali ya helikopta. Yes. Nimelitabiri pia lile. Nikatabiri kwenye unabii wa dunia kama ulifuatilia, na mnyewe mtakaofuatilia video ya 9 kabla ya hii, na ukitoka hii maana yake unahesabu kuanzia hii 1 2 3 mpaka ya 10 ndio utaikuta hiyo video sasa, hiyo iliyoandikwa nyota yaanguka si nini. Nimezungumza ya kwamba kwenye unabii wa ulimwengu roho ya uharibifu ndio itakuwa imetawala kwenye huo mwezi wa 8, na nikasema vitu vya angani, mfano maji, mafuriko kama hivyo, na majanga ya ndege vitaingia kwenye matatizo, maanake mafuriko pamoja na masuala ya vitu vya angani, wawe makini. Nadhani tumeona mafuriko ya hali ya juu, lakini kwa habari ya hasara, majanga ya hasara, tumeona mataifa zaidi ya 5 yameshuhudia kuungua moto, moto kuteketeza mpaka manyumba, magari, yani mpaka watu kukimbia. Nafikiri ulifuatilia uliona mpaka watu kukimbia kwa ajili ya hizo ajali. Kwa hiyo Nabii wa Ishara Tanzania nimetumwa na Mungu kikamilifu, ninajiamini, ninajua ninachofanya, na wanaojua madhabahu hii hawachezi mbali na hii madhabahu kwa ajili ya kujua maisha yao yanaendaje, wanatokaje kwenye matatizo yao, kwa sababu kinachosemwa lazima kinatokea. Mungu awabariki sana ambao tayari kwa maelfu maelfu mmeamini madhabahu hii kwa ajili ya mambo makubwa yanayofanyika. Mimi nadhani ni mengi, siwezi kuyamaliza yote. Hayo ni machache ambayo tuliyasema na yametokea.
Tulikuwa tunapitia tu kwa kiufupi kile ambacho kilitolewa unabii wa mwezi wa 8, ili yule ambaye alikosa kusikiliza ama kutazama basi angalau apatie picha kabla ya kwenda kwenye unabii wa mwezi huu wa 9. Karibu Nabii wa Ishara Tanzania. Twende sasa moja kwa moja kuhusiana na unabii wa mwezi huu, na tuanze juu ya unabii juu ya taifa letu la Tanzania.
Ndio. Okay. Mambo ambayo Mungu ameshanionyesha mwezi huu, bila shaka wengi mnafahamu. Naweza nikayaona mambo hata ndani ya miaka 10 nikasema, lakini kwa sababu ya baadhi ya manabii kujaribu kuiba unabii na kujaribu kukopi na kusema. Kwa mfano, kuna watu sasa hivi wamekuwa wanaangalia unabii ule wa mwezi wa kwanza niliotoa, ule unabii wa mwezi wa kwanza, alafu wanaotea wanajifanya wanatabiri. Bahati mbaya wanabugi sana, hawajui ni mwezi gani. Kwa hiyo huwa hawasemi ni mwezi gani. Utasikia tu naona giza, tukiomba Mungu ataepusha. Kwanza niseme tu, unabii unaotolewa kikamilifu huwezi kusema tukiomba Mungu ataepusha hilo. Unabii unaosema kikamilifu unasema ombeni, pengine Mungu pengine ataweza kuepusha. Unabii ni unabii, hauwezi hapo hapo naomba unasema ngoja tuombe tena Mungu anaweza auondoe. Yaani unatabiri mwenyewe afu unaomba mwenyewe. Hiyo sio unabii. Huyo sio mtu nabii huyo. Huyo ni mbabaishaji na ni mtu anayebahatisha, hana uhakika na anachosema. Ingawa mimi huwa nasema kwamba kitatokea hiki au hiki, hii au haina maana itabahatisha. Huwa unabii unabadilisha mwelekeo wenyewe. Kitu fulani kinaweza kikatokea kuwakilishwa na kitu fulani. Ndio maana wanaweza kusema hapa kitokea hiki au hiki, haina maana nabahatisha, nina uhakika na ninachosema. Ila huwa unabii una change, unatafuta kitu kinachofanania. Ndio maana huwa ninasema au hiki.
Lakini haina maana kwamba sijui, sina uhakika. Ndio maana ninachosema ndani ya hayo ninayosema ndio yanayotokea. Huo ni unabii. Ndani ya mwezi wa 9 ninasema haya. Lakini pia kuna unabii nitabiri juu ya kuanzia mwezi wa 7 kwenda mpaka mwisho wa mwaka kwamba kuna maombolezo makuu kitaifa yanatusubiri, yanataka yatokee. Yaani kwenda mpaka mwezi wa 11 nimetaja. Narudia tena na nitakuwa narudia kila mwezi. Kuna maombolezo mazito ambayo yanaliwinda taifa, yanataka yatokee. Maombolezo mazito. Haya maombolezo actually yanalenga safari ndefu inayokwenda mpaka mwaka 2025. Mwaka kesho ni 2024.
2024.
Yes. Yaani ni maombolezo ambayo tunaingia kwenye uchaguzi tukiwa tumeshaomboleza hilo ombolezo kuu ambalo naliona. Sasa lenyewe limeanza mapema mwaka huu kwamba tayari dalili zake zimekuwa kubwa, zinasoma kila wakati, kila wakati zinasoma. Kwa mfano mwezi huu pia dalili hiyo imesoma tena kwamba pamoja kwamba kunaonekana kumejificha, yani kuna kitu kinajificha, lakini kuna ombolezo fulani kuu linataka litokee. Sijajua kiuwazi kabisa linakwenda linaenda tikisa nchi, yaani ni ombolezo litakalotikisa nchi. Lakini kama nilivyotabiri lile la kwanza la Membe, la marehemu Membe, lile ukifuatilia utaona nilitabiri mapema kabisa kwamba kuna tukio litalenga chama hicho.
Naam.
Nilisema wazi kabisa. Sasa imekuwa sasa hivi maana mtu anafuatilia mwenendo wa chama na kuangalia kuna kitu gani kinalenga, kwa sababu kila saa Mungu ananiambia angalia kuhusu hiki chama, angalia kuhusu. Sasa niseme kwamba mwezi huu Tanzania tuko majira, sitasema majira yenyewe kwa lugha ya kikawaida, nitazungumza kwa lugha ya, nitasema haya majira kwa lugha ya kinabii. Tuko majira ya mapigano na kukaa chini kupatana. Hayo ndio majira, mapigano na kukaa chini kupatana. Sasa ndani ya majira hayo matukio yatakayotokea ni haya, sikiliza. Vyombo vya habari vitakavyotangaza vitatangaza mambo haya ninayosema. Tanzania mwezi wa 9 itakumbwa na misiba ya ghafla, yaani misiba ambayo mtu hata hujajua ameumwa ama vipi. Itaambatana na ajali zitakazoangamiza watu muhimu sana kwenye nchi. Narudia tena kwa msisitizo, kuna misiba, kuna msiba na misiba ya ghafla. Kuna kati ya hiyo misiba kuna misiba mizito na misiba midogo, lakini yote itakuwa inatokea ghafla. Matukio makubwa ni hayo, ni misiba ya ghafla ambayo italigusa taifa, lakini ni ya ghafla. Na lingine, kutatokea ugomvi, mgogoro, mgawanyiko katika makundi mawili kwenye nchi. Sijajua haya makundi ni makundi yapi, lakini kuna mgogoro wa makundi mawili kwenye nchi, na haya mgogoro ukiendelea sana, watu wanaweza wakaitisha pengine kuandamana, kwa sababu tayari kuna namba hiyo inaitwa namba ya assembly. Kuna namba ya assembly mwezi huu ambayo inasoma wazi kwenye akili yangu na ufahamu ndani ya kwamba kwa uzoefu niliopewa na Mungu kutakuwa na makusanyiko yanayotokana na misiba ya ghafla, ajali zilizotokea ghafla, pamoja na mgogoro baina ya makundi mawili yaliyovutana. Lakini hapo hapo kuna angalizo la maji ya mvua ama yani ni maji, actually ni maji ambayo yatagawanya maeneo, yani maji ya mvua yatagawanya maeneo au kutenganisha maeneo. Mafuriko yanayoweza kutokea baadhi ya maeneo yakayatenganisha maeneo, kwa maana kwamba kukata, yani kwa sababu inaonyesha hivi fedha, hasara ya kifedha, makusanyiko. Hii nayo inaonyesha mafuriko yakitokea maeneo fulani yanakwenda kuleta hasara ya mali za miundombinu.
Kwa sababu inaonyesha hasara ya kifedha, makusanyiko. Bila shaka haya ninayosema ndiyo miongoni mwa yatakayotokea, kwa kuwa ni kinywa cha Mungu kimeambatana na kinywa changu. Nasema haya, watu watatafuta Mungu na kujihami popote pale ili yasiweze kuwapata. Kama mnaishi mabondeni na bahati mbaya eneo hilo ndio litakalotagetiwa, maana yake mtakuwa na hekaheka mwezi huu sana. Mungu awaokoe kwa kadri mtakavyomuomba yeye mwenyewe. Hayo ndio mambo makuu katika upande wa Tanzania kama Tanzania. Lakini moyo wa rais uko katika hali ya hali tete. Na moyo, mtangazaji, moyo wa rais upo katika majira ya kuugua na kuuguliwa. Inapokuwa namna hiyo, huwa inamaanisha kwamba kuna watu ambao wanawashtukia kwamba ni kama vile wanataka kumhujumu. Sasa hujuma kwa rais ndio jambo ninalosema hapa. Mwezi huu ni mwezi wa tahadhari wa hujuma kwa rais, kwa sababu ni majira ya Masihi. Yaani mwezi huu kwake yeye yuko kwenye majira ya Masihi. Kwa hiyo itakuwa inasoma tatizo kuanzia tarehe 2 ama tarehe 11 ama tarehe 10 na tarehe 20 ama wiki ya pili kutoka wiki ya kwanza, itakuwa inasoma hayo. Kutatokea jambo linaloonekana kama hujuma, na inawezekana dalili zake amezijua, inawezekana dalili zake amezijua. Hebu niseme jambo lingine very surprising, very surprising. Kuna kiongozi mmoja ambaye yuko katika miongoni mwa waziri anawaza kujiudhuru ama kujitoa kwenye serikali, isipokuwa ninaona kitu hiki, anataka kujitoa alafu anakalishwa chini. Yaani namfahamu mpaka jina, sitamtaja. Kuna kiongozi mmoja mkuu kabisa miongoni mwa waziri hawa, yaani mwezi huu anataka kujitoa, yaani kujitenga, anaonekana anataka kujitenga, yaani moyo wake unauma sana, anataka kujitenga kabisa, ila kunaonekana tena namba 7, kwamba hiyo namba 7 inamaanisha anaambiwa tulia, tulia, tulia. Ni kiongozi kati ya mawaziri, miongoni mwa mawaziri wenye vyeo vya juu kabisa. Yeye tayari kabisa inaonyesha anajitenga. Kama angekuwa ni raia wa kawaida ningesema wawe karibu naye sana, anaweza akajizuru, lakini yeye hatajizuru, ila inaonyesha yani anajitenga. Sasa kujitenga ina maana nyingi, aidha anapata ajali ama anajiondoa kwenye uongozi, ama yani inasoma mpaka yani inaweza kasoma kuparalyze ama kifo ama chochote, lakini nione nikisema inaonyesha kwamba kuna kutulizwa, yani kuna namba 7 kwamba tulia. Sasa hii tulia inaweza ikawa haisomi kifo hapo. Sasa inaonyesha yupo na kuwepo, lakini janga ambalo anapitia ni zito sana, ni miongoni mwa waziri wa ngazi za juu kabisa. Anataka kama vile kuondoka, kujitoa, kujiudhuru, japo kwamba sasa majira ya mwezi nayo yanasoma hivyo kwamba kuna mtu, nimekwambia kuna makundi mawili yanajitenga. Inaweza ikawa kuna pia inasoma kiongozi mmoja anajitenga, au rais atatengua baadhi ya viongozi, na huyu nabii atatengua na kuwatoa kwenye madaraka viongozi, japo kwamba yani haisomi kabisa kutenguliwa, inasoma kutenguliwa huko ni kama kwa ugomvi, yani ugomvi unatokea kutokuelewana baina ya rais na huyo mtu, alafu ndio inatokea. Na nikisoma hapa, nikimsoma rais pamoja na huyo ninamuona katika roho, mwezi huu inaonyesha kwamba wanapita katika moto na kukosana kabisa, kiasi cha kwamba amani inakuwa hamna baina yao hao wawili, waziri mmoja wa ngazi za juu, nimelizungumza tayari. Na Zanzibar kuna msiba mwezi huu moja kwa moja, wanaenda kuomboleza, lakini pia wajihadhari na maji yatakayotoka juu, yani kitu kinachotoka juu kinachoweza kuleta hasara chini ya nchi. Ambapo hapa tunaanza kusema ndege za Zanzibar zijihadhari mwezi huu.
Ndege za Zanzibar zijihadhari mwezi huu, kwa sababu kuna msiba na lazima utatokea huo msiba. Narudia, Zanzibar kuna msiba na lazima utatokea, mpaka rais mwenyewe huo msiba utamuhusu. Kuna maumivu yanaenda kumgusa rais, alafu itamgharimu mpaka fedha, yani hasara ya fedha. Kwa hiyo na wasiwasi sana na ndege kuleta ajali ama kuua hiyo ndege ama ikaambatana na uharibifu wa mafuriko hivi. Yaani hivi ninavyosema ndio vitakavyotokea. Lakini pia ugomvi kama vile mapigano, hata kama yataonekana wazi, ugomvi wa ndani kwa ndani baina ya rais na watu nisiowajua. Yaani kama vile kuna mapambano baina yake na watu nisiowajua. Lakini anaonekana moyo wake rais mwenyewe ni kama anayefiwa, rais wa Zanzibar. Nimemaliza, nisiseme sana. Na nadhani nimemaliza kwa upande wa hapa Tanzania. Labda niende tena sehemu nyingine.
Tuendelee kuwa pamoja ndugu mtazamaji, na nikusihi ufungue sikio lako la nje na la ndani, kwa maana la nje linaloonekana na la ndani la moyo, ili uweze kupata kusikiliza na kutunza na kufanya kile ambacho Mungu atakuongoza katika hayo. Sawa, tumesikia juu ya unabii wa taifa letu. Sasa kutokana na mambo mengi yanayoendelea nchini mwetu,
Ndio.
najua kuna watu wanakuuliza iwe kibinafsi,
Mimi naulizwa sana kwamba hii hali inayoendelea, yes, hii hali inayoendelea, yes, yes, wananiuliza.
kwa njia za message za moja kwa moja, kwa njia za simu.
Ndio.
Hebu toa neno kuhusiana sasa na hali inayoendelea na mustakabali wa nchi kwa ujumla katika haya mazingira ambayo yanatuzunguka kwa wakati huu.
Okay. Ni swali zuri na ni zito sana, lakini kwa sababu nimepewa jukumu na Mungu kuelezea ukweli, wacha niseme ukweli. Wacha niseme ukweli. Rais anapaswa kuombewa sana, haswa kuanzia mwezi wa 9 avuke salama kwenda mwezi wa 10. Kwa nini? Kwa sababu niseme tu ukweli. Kwa sababu kabla ya kufika mwezi wa 10 kunaonekana kuna kiongozi katika viongozi ambao wanapaswa kupumzishwa. Sasa hii kupumzishwa inamaanisha kwamba yani mwezi huu tunaweza, kati ya mwezi huu na wa 10 tunaweza tukaondokewa tukapata msiba mmoja mzito, au tukaondokewa na kiongozi mzito sana kwenye nafasi yake akaondoka. Sasa hii inategemeana ni nani ametagetiwa ni nani. Sijachunguza zaidi, lakini inategemeana ni nani. Lakini sasa nizungumzie mustakabali wa nchi. Wewe niwaambie ukweli kabisa kabisa. Nimesahau jambo moja kusema.
Naam.
Nimesahau jambo moja pale wakati naelezea. Na hili nalisema sasa. CCM mwezi huu wajihadhari mali zao. Kuna baadhi ya mali za CCM zitapatwa na hatari ya kuungua moto. Lakini pili, CCM wajihadhari kwa sababu kuna kiongozi wa CCM ambaye mwezi huu atakuwa ni kama anainguliwa madarakani, anaondoka madarakani kwa njia yoyote ile, aidha kwa kifo, kwa sababu inasoma pia msiba kwa CCM. Yaani CCM inasoma kwamba inapatwa na msiba pia mwezi huu, na kiongozi mmoja kati ya viongozi anaondoka kwenye nafasi yake. Kwa hiyo inawezekana anafariki alafu nafasi yake inabaki wazi, au anajiuzuru nafasi yake inabaki wazi. Inaonekana kupoteza, CCM inapoteza kimoja kati ya viongozi au zaidi ya moja, lakini mimi naona tu ni kiongozi anapotea kutoka CCM au kufa. Kwa hiyo CCM mwezi huu wanapitishwa kwenye moto, inaonyesha tu kwamba viongozi wao wanapitishwa kwenye moto. Sasa kupitishwa kwenye moto maana yake kuna jambo gumu wanapitia ambalo litasababisha waweze kupoteza baadhi ya watu wao muhimu kama viongozi. Sasa nazungumza hatima, labda niseme tu kama mtangazaji, niseme kama ushauri, ni washauri makada wote wa Chama cha Mapinduzi kinabii, sio kisiasa tena hapo. Yaani wanataka hawataki, ndivyo itakavyokuwa. Nasema sasa kwa sababu tunakaribia uchaguzi. Ni hivi, kama mtaamua wenyewe kuendelea na haya yanayoendelea, narudia tena, Nasisitiza hii sasa ni kauli nzito ya kufanyia kazi kwa ajili ya usalama wa chama chenu, usalama wa nini tuseme madaraka yenu, na usalama wa sio nchi, hiyo sana nchi, usalama wa utawala wenu, ili baadaye ilete amani. Ni kwamba CCM kupitia swala la bandari, CCM wakiruhusu ama kutoruhusu, kutakuwa kuna matokeo. Na mimi nataka niseme jambo, CCM mkiamua kuwaleta Waarabu kwenye bandari mtafanikiwa tu vizuri mnavyotaka nyie, lakini mmepoteza kura na mtajutia kwa nini mmewaleta Waarabu. Yaani itamsaidia rais kama kweli kuna faida, itamsaidia rais, lakini inakwenda kumpiga pale kwenye uchaguzi mwaka 2025, labda kutumike mabavu. Nazungumza wazi. Yaani ni Mungu kabisa amethibitishia kwamba hili swala la bandari ni mtihani kwa CCM, ni mtego kwa CCM. Wakiliruhusu halina shida, wameruhusu nchi tutatulia, wataendelea. Lakini lazima niwape taarifa, Mungu anazungumza, chama kinakwenda kupigwa vibaya kwenye mwaka 2025 kwa ajili ya swala la bandari. La, wakiamua kuacha watakuwa wamepoza hilo jambo, wamepoza, lakini inaonekana, inasemekana, mimi sina uhakika kwamba bado hao Waarabu wamekuwa wakipewa maeneo mengine ya taifa hili kwa ajili ya kuwekeza, kwa sababu Watanzania wengi upande wa Tanzania bara wameonyesha kabisa hawapendi mali zao ziwekezwe nao zichukuliwe na hao watu, hasa mataifa ya Kiarabu. Watu wanawajua Waarabu ni watu wa namna gani. Waarabu hawajawahi kutajirisha taifa lolote lile. Narudia tena, tuache masuala yote. Waarabu asilia yao, siasa zao hazijawahi kutajirisha taifa lolote, wakiingia ni kulinyonya na wala sio kutajirisha. Lakini wazungu wameweza kusaidia mataifa kuendeleza mataifa, wamejenga viwanda, inajulikana, hakuna asiyejua hili. Watu sio wajinga kusema kwamba hatutaki Waarabu. Wanajua Waarabu walivyo ni watu wa namna gani, ni watu wenye roho za Kiafrika, wanapenda kujipendelea wenyewe. Yaani Waarabu hawataki kunufaisha watu wengine, huwa wanajinufaisha wao, ni wabinafsi. Ndio maana watu hawataki. Sasa nawaambieni ukweli, mkiacha na bandari mtakuwa mmeokoa kura fulani, mkilikubali mnaenda kupigwa kwenye uchaguzi ule kiasi ambacho mtashangaa, labda msaidiwe kura za bandia zile. Na nasema ukweli kabisa, labda mtumie mabavu, na mkienda kwenye kuwekeza maeneo mengine mkawatumia hao hao Waarabu ambao wameshakataliwa, yaani Chama cha Mapinduzi kitakuwa mashakani tena kupita kawaida, yaani kitakataliwa mpaka na wanachama wenyewe. Narudia tena, na hii ni tahadhari, kitakataliwa mpaka na wanachama wenyewe, ila na waruhusuni mfanye hiyo jambo ili unabii utimie. Narudia tena, na waruhusu wafanye, wawalete Waarabu kwenye kila sekta waweke, ili nchi ipate mageuzi ya kushangaza kwa sababu ya uzembe mdogo unaofanyika watu bila kupima huko mbele. Lakini kwa kuwasaidia Waarabu hawa kuwawekeza, itakuwa ina faida kwenu watawala, lakini kwenye chama inakwenda kukiangamiza chama kabisa. Mungu amenifunulia na ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo kazi yenu kuchagua, kuwachukua mfaidishe utawala wenu na chama mkipoteze, ama mkatumie mabavu, au muache msalimishe chama, mtamtumie mbinu nyingine ya kujenga chama. Hili ndio jambo la mustakabali wa nchi. Hapo tunapokwenda kwenye upande wa chama chao cha Mapinduzi kinaenda kupigwa vibaya sana, yaani mpaka itakuwa aibu kwenye mataifa, kwa sababu wakitaka kutumia mabavu mataifa watafuatilia, watagundua kwamba kinachofanyika sasa ni aibu. Ili isitokee hiyo aibu ya kutumia mabavu, chama kibaki salama. Waache kutumia nguvu kuingiza watu ambao wananchi wengi hawataki, italeta madhara. Huu ni ushauri wa kinabii. Watu watashuhudia matokeo ya huu nabii mwaka 2025. Ikiwa mmefanya vyema mtaona matokeo mazuri, ikiwa mtafanya vibaya mtaona wenyewe. Mimi nadhani kwenye hilo hapo nimeshaweka sawa.
Neno la Mungu linasema na asikiaye na mwenye masikio na
Mwenye masikio ya kusikia na asikie.
asikie.
Neno hili.
Ambalo Roho anawaambia watawala pamoja na chama hicho.
Amen, amen. Okay, sasa tupo katika, tumemalizana na unabii wa taifa na mustakabali wake. Sasa kwa majirani zetu, mataifa ya majirani na sisi kwa maana ya Afrika Mashariki.
Ndio. Sawa sawa. Labda niende haraka kwa Kenya.
Naam.
Kenya nao wana maji yatakayoleta uharibifu, kuna mafuriko baadhi ya sehemu, wajihadhari sana, na wana ajali zitakazokwenda kugharimu maisha ya watu muhimu kwenye taifa pamoja na ajali zinginezo. Lakini pia wana makusanyiko kwa sababu kutatokea mgawanyiko pia Kenya, ambao utahitaji wakae chini wapatane, kama vile Tanzania nao watakapopatwa mgawanyiko ule ambao utatakiwa wakae chini wapatane, mgawanyiko Tanzania utaonekana pia mwezi huu, na Kenya ni vile vile. Uganda wanakwenda kufiwa na kuomboleza mwezi huu, lakini wanakwenda kuondokewa na mtu ambaye ni kiongozi kabisa. Unabii uliopita alitaja Uganda kwamba ni ghafla kwamba wataondokewa, na ni kweli, na pia wameondokewa, lakini mwezi huu napo ni kiongozi na kuondokewa. Lakini Uganda, there is a death of one of the leader of the Uganda regime, and also there is a fire among some in the some places of the country of Uganda there is a fire, yani kuna moto.
Kutakuwa na upotevu wa kiongozi ndani ya serikali ya ndani ya taifa la Uganda.
Taifa ya Uganda watapoteza kiongozi.
Watapoteza kiongozi, lakini pia kutakuwa na ajali ya moto kwa baadhi ya maeneo.
In addition pia there is also the step down of the leader.
Kwa kuongeza pia kutakuwa na kujiuzuru kwa mmoja wa viongozi ndani ya nchi ama kutolewa.
Yes, au kutolewa. Yes, hiyo ni Uganda. South Africa
Afrika Kusini ya okay.
sijajua rais wao nani, mimi sielewi, kwa sababu tayari naona kuna kitu nakiona hapo kinamhusu rais.
Kwa
Tukio litakalotokea ni hili, bila kujua rais ni nani. Tukio litakalotokea ni hili kwamba kutatokea upinzani dhidi ya rais wao. Yaani mwezi huu kutatokea upinzani dhidi ya rais wao. Yaani utakuwa mkubwa kweli kweli. Huu mwezi, yes. Upinzani utakuwa mkubwa sana dhidi ya rais wao Afrika Kusini.
Kwa Afrika Kusini sawa.
Yes.
Hapo alikuwa anagusia kidogo mataifa nje ya Afrika Mashariki ambapo okay, tunaona katika baadhi ya mataifa, kwa mfano Niger, Gabon, mapinduzi yametokea, na kuna mataifa hata kama hayahusiani moja kwa moja na wasiwasi wa mazingira ya sasa, lakini tunaona kuna mataifa ambayo yanabadilisha, kwa mfano wakuu wa majeshi.
Yes, yes. Ndio. Ndio.
Huwezi ukasema labda yanahusiana moja kwa moja na mazingira ya mapinduzi, lakini sasa haya mapinduzi yanayoendelea katika bara letu la Afrika, una lipi la kusema katika haya?
Ndio. Ndio. Kinabii, mapinduzi yanayotokea bara la Afrika yalikuwa lazima yatokee kuanzia mwezi wa 7 kuendelea mpaka mwezi wa 10 ndio yatakwenda pale kupumzika, kukoma kidogo. Mapinduzi ya kijeshi Afrika yataendelea mpaka mwezi wa 10 huko Afrika, ndio kama tuseme mwezi wa 11 ndio kutatulia sasa, yataishia pale kutulia. Lakini mpaka sasa mapinduzi yataendelea kwa sababu kuna majira ya Masihi wa Afrika kukatiliwa mbali. Yaani kwa mfano tungekuwa Afrika tuna rais mmoja, mwaka huu ingekuwa ni uchaguzi wa rais mpya wa Afrika. Kwa hiyo kinachotokea sasa, athari ya kinabii inakwenda kupiga baadhi ya marais kuwatoa kwa nguvu. Na niseme kuna mataifa yaliyosalia salia. Kwa mfano mwezi huu taifa ambalo wanatakiwa wawe makini sana, wawe makini sana, mojawapo kujiandaa na kujitahadhari miongoni mwa mataifa ya Ghana, kwa sababu kunaonekana kama kunaonekana kuna maandamano dhidi ya viongozi. Yaani mimi sijasikiliza hata hizo habari za Ghana, lakini naona makusanyiko dhidi ya kiongozi Ghana. Kukitokea na mafuriko sawa, lakini kati ya mafuriko na maandamano yote yanasoma hapo Ghana. Sasa manake wajihadhari. Taifa lingine mfano Nigeria. Nigeria na usaliti dhidi ya kiongozi.
Yaani kuna watu wanapanga kinyume na kiongozi wa Nigeria. There is a betrayal against the president of Nigeria. I repeat, there is a betrayal against the president of Nigeria. Be careful. It's your country. You need to pray. You need to be careful because anything can happen.
Watu wa Nigeria mwe na tahadhari sana, kwa sababu kuna usaliti dhidi ya rais wa taifa letu.
Yes, there is a betrayal.
Kuna usaliti dhidi ya rais wa nchi yenu.
Yes. Hilo ni jambo la Nigeria. Nadhani sijazamazama sana kuangalia mataifa hayo hapo, lakini ni hivyo. Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo.
Okay. Na nadhani sasa tunaweza kwenda tumalizie sasa katika unabii wa mataifa nje ya bara la Afrika, kwa maana mataifa kimataifa kwa ujumla wake.
Okay. Matukio kwenye mataifa nje ya bara la Afrika toka ofisi ya nabii, ofisi kuu ya utabiri wa mataifa au wa taifa na taifa, ofisi ya nabii wa ishara Tanzania. Ndiyo haya ndiyo yatakayojiri kwa ajili ya mataifa pamoja na ulimwengu, nitaunganisha pamoja. Labda niende nje ya Afrika Mashariki, ndio maana yake. Zambia na Zimbabwe kutakuwa na maombolezo pamoja na uharibifu wa mali. India, Indonesia, Italy, Russia, Israel. Kutakuwa na mafuriko yatapita huko na uharibifu pamoja na ajali za vyombo vya anga pamoja na vya ardhi. Hizi hapa, vya anga na vya ardhi. Mataifa haya niliyotaja: India, Indonesia, Italy, Russia, Israel. Roho ya mafuriko, uharibifu na ajali za vyombo vya anga na vya ardhi vitafuatana nao. Kuna mataifa kama nizungumzie kwa nyongeza Zimbabwe, Zambia, taifa kama la Haiti. Hapa nazungumzia upande sasa wa tahadhari kwao. Ukiacha misiba, watakuwa na masuala ya kimapigano kama vile masuala ya kijeshi. Masuala ya kijeshi. Taifa kama la Haiti, Kuwait, masuala ya msiba yanayoambatana wakati mwingine na mapigano ya kijeshi pia. Ni kuwasaidia tu kama mataifa kama hayo, ndio maana nasema hivi. Lakini pia japo kwamba nataka nikutaarifu, kuna watu wanakopi na kupesti hizi nabii tunazozitoa hapa. Kuna watu wanakopi na kupesti. Yaani unakuta anachukua hii alafu anakwenda kuitoa kwa Kiingereza. Nimefuatilia sasa hivi. Nayo yenyewe nimefuatilia. Kwa hiyo nawatahadharisha tu. Those prophets, those who used to take this prophecy from Swahili and you turn it in English and you pretend like you are prophesying. I'm aware of you. I know you very, very well. If you prophesy the same thing after this day, you are a liar. Nadhani imeeleweka.
Imeeleweka.
Kwa hiyo mataifa kama hayo nimeshataja, yatapatwa na haya. Tunakwenda China. China itakumbwa na tatizo la uongozi. Tatizo la uongozi litaikumba China na uharibifu utaambatana nao, na kutatokea ishara ya moto kule China ambayo itathibitisha haya ninayosema. China, tatizo la uongozi, yaani kutatokea mbadilishano wa uongozi na mgogoro wa uongozi. Pia nchi hiyo itashuhudia tatizo, tukio kama la moto ama hata mapigano, dalili za mapigano. Kitu cha mwisho, cha kikubwa zaidi cha mwisho. USA, tatizo la moto huko itatokea pamoja na mgogoro wa uongozi katika ukanda huo. UK pia kutatokea matatizo ya moto yanaonekana yanaendelea. Taifa kama la German wao kuna mafuriko yanakwenda kuwawinda huko pamoja na kelele za watu kama vile maandamano hivi. Nimeyaona huko. Nimeona huko dhidi ya utawala. Nimeona huko.
Nadhani haya ndio mambo makubwa kwenye upande wa mataifa, labda kwenye mambo ya dunia, kwenye mambo ya general, labda
Kwenye mambo ya jumla ya dunia.
ulimwengu, kwamba utashuhudia mambo gani makubwa.
Okay.
Tuna generalize yote makuu yatakayotokea. Nadhani kitu kama hicho, yale yatakayokuwa vyombo vya habari vinazungumzia sana. Hayo ndio ninayotaka kuyasema. Mambo ambayo dunia na vyombo vya kimataifa vitayazungumzia sana, vitazungumzia habari hizi mwezi huu. Vitazungumzia habari za kuondoka, aina zozote zile za kuondoka, aidha watu wanakimbia kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine. Itazungumzia habari za mafuriko ambayo yametokea baadhi ya maeneo. Itazungumzia habari za watu kukimbia kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Watazungumzia habari za ajali ambazo zimetokea za safari za kawaida za chini ya ardhi, na hata kama ni kwenye maji, sioni sana kwenye maji, na hata kama ni kwenye anga, lakini ajali kwa ujumla. Watazungumzia habari ya kuondolewa kwa kiongozi ama kusalitiwa kwa kiongozi, watasikia hizo habari watu. Watazungumzia habari ya, watasikia habari za mafuriko kwenye ulimwengu pamoja na maandamano dhidi ya viongozi. Yaani hayo ndio mambo makubwa, na vikao vitahusika kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya majanga hayo yanayozungumzia, ikiwa pamoja na masuala ya hao viongozi wanaoondolewa, watakaoondolewa, ama kujadili kuhusu masuala ya hayo mafuriko yatakayokuwa yametokea. Yaani hayo ndio mambo yatakayo trend kwenye dunia mwezi mzima huu, yatakayozungumziwa zaidi hayo. Yaani kiongozi fulani kaondolewa, kiongozi fulani kajiuzuru, kiongozi fulani kaondoka, kakimbia, watu fulani wamekimbia eneo fulani kwenda eneo lingine, mafuriko yamesomba watu, wamesomba nini, ndio watakaosikika hayo mwezi huu. Alafu masuala ya kiongozi, labda kiongozi anajadiliwa kwa ajili fulani, alafu na usaliti wao viongozi pamoja na vikao kama nilivyosema, hayo ndiyo yatakayo trend kwenye vyombo vya habari mwezi huu.
Amen, amen, amen. Tunaamini katika yale yote Bwana aliyoweka moyoni mwako umeyawasilisha na tumeyasikia. Ni kazi kwetu sasa kusikiliza kwa makini na kukitendea kazi kwa namna inavyostahili.
Ndio.
Tukushukuru mtumishi wa Bwana Nabii.
Bado kuna mikoa kwa ajili ya kutahadharisha Tanzania.
Okay.
Kipengele cha mikoa ambayo wanatakiwa, yaani kwa ajili ya kusaidia madereva na watu wanaosafiri.
Naam, naam, naam.
Nimewekwa kwenye nchi hii kwa makusudi. Kwa hiyo lazima niwajibike kwenye eneo hilo, tumalizie hapo.
Sawa, twende.
Kwa kuwa imeonekana mwezi huu kwa Tanzania kuna ajali pia, lazima niainishe maeneo yatakayolengwa sana. Kutokana na muonekano wa roho hiyo ya ajali, maeneo yatakayolengwa sana mwezi huu kwenye hata hiyo misiba ya ghafla, nitataja kwenye eneo la misiba ya ghafla. Misiba ya ghafla, mkoa wa Tanga utahusika, Tabora watahusika, Kagera watahusika, Bukoba watahusika, misiba ya ghafla pamoja na ajali sehemu hizo. Yaani tambatana misiba ya ghafla pamoja na ajali. Yaani kusikia tu kiongozi fulani ghafla akadondoka kafa, au ghafla kaumwa kafa, maeneo hayo. Lakini
Pole pole, samahani kidogo.
ndio
Tanga, Tabora, Kagera, mkoa mwingine?
nijumuishe mikoa yote yenye majina BKT, misiba ya ghafla na kuambatana na vifo vinavyotokana na ajali huko vitatokea. Lakini mikoa ambayo nimezungumza habari, kuna dalili pia ya maji mafuriko, si ndio? Inayolengwa ni mikoa kama Dar es Salaam, maji hayo, afu na hasara zitakuwepo Dar es Salaam, Morogoro, Mbeya, Mwanza, nijumuishe kanda ya ziwa vile labda ndio Mwanza huko. Mikoa yote yenye majina M, mikoa yote yenye majina D, mikoa yote yenye majina japo si rahisi sana, ni zaidi ya ziwa Victoria. Victoria huko kutakuwa kuna, yani sio tu hiyo, niongeze hapo, yani maeneo yanayotajwa kwa Tanzania, zile ajali zikitokea zinahusisha ajali za anga
Pamoja na masuala ya mafuriko. Mikoa hiyo yenye MD, Dodoma ikiwemo pia, Morogoro ikiwemo, huko kutatokea hasara zinazotokana na maji ama hasara zinazotokana na ajali, lakini zinaonyesha anga kwamba za anga. Sasa kama ni anga, maanake mafuriko pamoja na ajali za ndege. Wawe makini watu kwenye haya maeneo. Nadhani maeneo mengine watu wanaweza kuwa na tahadhari maeneo mengine, lakini maeneo yenye majina hayo ndio yatakuwa yametagetiwa sana kwenye upande wa ajali kama ajali,
Sawa. Nikukumbushe kwa mara nyingine tena, tupo Lango la Baraka hapa Mbezi Msigani kwa Hakimu. Tunaabudu hapa, tunafanya ibada zetu hapa, na kipekee
na watu wanafunguliwa sana hapa.
tumependelewa na Mungu sana kuwa na mtumishi huyu wa Nabii Ishara Tanzania.
Ndio
Njoo wewe na hitaji lako la moyo wako.
tena kuanzia Jumapili hii ambapo ndio ni siku ya unabii ule wa mwezi kwa waumini moja kwa moja.
Wewe njoo wewe na hitaji lako la moyo. Wewe na Mungu na majirani na ndugu na jamaa mtakuwa shahidi kwa kile ambacho umekisikia, unakitarajia na kile ambacho Mungu atakutendea. Tukukaribisha kwa mara nyingine tena. Mawasiliano na Nabii Ishara Tanzania ni 0715 64 51 50. Moja kwa moja unawasiliana naye yeye mwenyewe, na kwa shida, maombezi na chochote ambacho unaguswa kufanya, wasiliana naye kupitia hiyo namba.
Yeah.
Tunakupenda, Mungu anakupenda zaidi. Kama una neno lolote la kumalizia.
La kumalizia ni watu wanaotakiwa kuhitaji msaada mkubwa kwenye mwezi huu. Wewe kama jina lako ni HZQ unahitaji msaada mkubwa kwenye masuala yoyote yale, yaani ni hatari hatari tupu. Kama jina lako wewe ni DMV, kwenye uchumi unahitaji msaada mwezi huu, usipojua utashangaa. Na kwenye masuala ya kiafya na hatari zingine zozote zinazohusiana na mambo ya kiafya, watu wenye majina mwezi huu wenye majina kama T, K, B, O, F wanahitaji msaada kwenye mambo ya kiafya, kwa maana ipo shida, wengi wao hao inakwenda kuwasumbua ikiwa hawatapata msaada haraka wa kimungu. Wengineo pia wanaweza wakakutana na shida tofauti, lakini nimeona hawa wasaidiwe haraka kwa sababu wako hatarini zaidi kuliko wengine. Nadhani nimemaliza.
Asante.
Niwakaribishe tu watu Jumapili, wale wanaohitaji unabii moja kwa moja ambao hautakuwa na masharti magumu, wanakuja Jumapili hapa na wanapata taarifa. Wanakuja mpaka Mbezi mwisho, wanachukua usafiri wote Mbezi mwisho kuelekea barabara ya Malamba, wanashukia kwa hakimu, wanapiga simu 0715 645150. Wamefika kwa nabii wa ishara hapa kanisani, ukumbi wa maombezi wa Lango la Baraka. Malaika wa zamu yuko kazini. Amen.
Amen, amen. Asanteni.